Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz pamoja na Juma Lokole. Esma bwana, na yeye pia ameona kilichotokea sasa hivi kinachozungumziwa sana mitandaoni cha kitendo cha Kajala Masanja kuweza kuachana na HARMONIZE. Esma Platnumz naye pia ni moja kati ya watu ambao wameona hicho kitu na wanafuatilia kutaka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. So Esma yeye kazi yake ni kutembelea tu na kupitapita kwa Juma Lokole kuweza kuona ni kitu gani ambacho Juma Lokole kakiposti kuhusiana na hao watu. Naona bwana, lakini ndo hivyo kwenye peji zao kule Esma Platnumz hajaenda kufanya lolote, wala kwenye peji za wambea wengine Esma Platnumz huwezi ukakuta amecomment chochote, wala kwenye peji yake huwezi ukakuta labda ameposti chochote kuhusiana na hawa watu. Kwa hiyo manake hataki kujionyesha kwamba anamfuatilia HARMONIZE kwa sababu yeye ni dada wa Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo lazima anafuatilia, au sio? Sasa Esma bwana akaona hii issue ya Juma Lokole bwana kutembea na hilo lispika mtaani akitangazia umma kwamba bwana Kajala Masanja pamoja na HARMONIZE wameachana. Kajala Masanja pamoja na HARMONIZE wameachana. Anafurahi kweli, anashangilia kweli. Sasa nadhani tuangalie hapo, alafu tuangalie ni kitu gani ambacho Juma Lokole kakisema na Esma amekuja kukomenti nini.
Tangazo, tangazo jamani, naomba masikio yenu kwa muda huu mfupi, na jambo nataka kuwaeleza wakazi wa Mwenge, siuzi dawa ya mbu jamani. Nataka niwatangazie kwamba dada yetu Kajala kaachika. Namna hiyo dada yetu Kajala ameachika, sasa hivi ni mjane, jimbo lipo wazi, sio kiki jamani, Kajala kaachika. Kawekwa na mabango lakini ameachika. Kajala shughuli imeisha jamani, kaachika tena kwa Tanzania. Ukitaka kula vizuri nione mie jamani. Jamani, Kajala kaachika, leo ni sherehe. Tanzania imepata uhuru tena jamani, Kajala kaachika. Tangazo, tangazo, Kajala kaachika. Siuzi dawa ya mende leo. Leo ni swala la Kajala. Kajala ameachika. Mtoto mdogo kamtenda. Mtoto mdogo kamtenda jamani, Kajala ana jambo lake. Kajala ameachika. Wakazi wa Mwenge.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole tu akaja akaandika kwamba naombeni maji kwanza ninywe. Anasema mambo ni yapendayo haswa. Nashukuru Watanzania pia wamependa. Nashukuru Watanzania pia wamependa. Sasa Esma bwana akaja akacomment hapa kwa kusema kwamba hivi una nini lakini unalipiza ulivyochambwa? Akaweka emoji za kucheka kwamba Juma Lokole naona unalipiza ulivyochambwa, akaweka emoji za kucheka sana. Kwa hiyo maana yake anafuatilia sana. Alikuwa anaona kipindi Juma Lokole anachambwa na watu kwamba bwana mbona wamerudiana na nini na nini. Kwa hiyo sasa hivi wameachana, Juma Lokole ni kama vile analipiza. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anatema nyongo kwa sababu kwamba ni time ya Juma Lokole kuolewa na HARMONIZE. Huyu akaja akasema Esma, kwa hiyo mnasapotiana uchoko mafala nyie. Mwingine akaja akasema Esma, chezea kichambo cha range wewe, kwa sababu kwamba Esma yani hii ni kiboko kabisa. Sema mie nampendaga sana Juma Lokole, ni mkweli, yani mbinguni lazima aende. Juma Lokole upewe ulinzi popote ulipo. Kwa sababu kwamba Esma kanifurahisha sana Juma Lokole, yuko vere. Huyu mwingine pia akaja akasema Esma, kama upo single usiangalie status zangu tafadhali. Akaja akasema Esma atavishwa dera ndugu yako. Mwingine akaja akasema Esma, kuachwa na kuachika vyote ni sehemu ya maisha, na kushauri tu kama kuna anayekupa hela kumchafua dada wa watu na wewe unafanya hivyo, nikukumbushe tu kwamba dunia hii ni duara, ipo siku yatakukuta mjinga wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba Esma, we naye unamsapoti kijanja, mna kazi nyie. Mwingine pia akaja akasema Esma, huyu ndugu yako vipi jamani, mbona ustaa mateso hivyo?
Mwingine akaja akasema ESMA ana lolote huyo, ana kutojielewa tu huko, mwanaume kama binti. Mwingine akaja akasema ESMA, hii ni dunia ina watu wa hovyo sana. Da, anasema tisheti yake ya Yanga anapayuka hivyo da, shida sana ise. Haji Manara alisema ukimtoa mzee Manara na mzee Kikwete, mashabiki wa Yanga walobaki wote madishi yameyumba. Anasema huyu na jezi yake mwenyewe ya utoporo mpaka na waonea huruma yeye bendera kwamba namuonea huruma yeye badala ya KAJALA Masanja. Lo, kazi kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema